Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa niko Zainabu Restaurant na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, tunazungumza soka na pointi ya msingi. Comment yako ni muhimu sana pale ambapo sisi tunakuwa tuko hapa tunapiga story, na subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Dodoma. Ibrahim AMBOKILE, kuna watu wanaamini kwamba viongozi wote wale wa zamani pale Simba waipishe Simba, watoke Simba ndo timu itakuwa salama.
Hawa wanaoyasema sasa, mimi nilishasema siku nyingi. Hayo mimi nilishasema siku nyingi. Wote wanapita kwenye mfumo wa chuma sasa. Nilishawahi kuwaambia hawa muda mrefu. Wao wenyewe wanakubali. Nilisema mimi. Hawa inabidi, Simba inahitaji reforms. Simba inahitaji reforms. Unaelewa? Ila ukiendekeza njaa huwezi kupata mafanikio. Inabidi muda upambane ili upate mafanikio. Sitaki sana kuizungumzia Simba, lakini mnanifuatafuata sana nyie waandishi. Sitaki, kwa sababu haya mambo nilishasema siku nyingi.
Sasa hivi yanaanza kutokea sasa.
Sawa. Kwa sababu mimi nilishasema, unaosema kina Julio unaosema mimi nilishasema siku nyingi kabla kina Julio. Siku nyingi. Wewe sasa Julio akasema leo. Mimi nimesema siku nyingi mpaka nikaonekana mimi ni chawa wa Yanga. Haya leo mnatukana na nini watu wa Simba? Mliniita mimi chawa wa Yanga. Haya mnatukana na nini katika yale yote ambayo niliyasema chuma? Sikiliza, niliposema chuma ni kimoja tu nchi hii. Wote wanapita kwenye reli hapa. Na bado wote wanapita kwenye reli.
Mwelekeo mmoja.
Mwelekeo ni mmoja tu. Nilishasema ya chuma kitambo. Unaelewa vizuri? Huyu Hersi atawasumbua sana. Na sio kwa bahati mbaya. Kuna mambo ya msingi sana ambayo anayafanya. Unaelewa vizuri? Lakini haimaanishi kwamba Yanga changamoto hazipo. Zinaweza zikawepo, lakini zinasolviwa kwa uharaka kutokana na mfumo. Ukiniambia kwa sababu Yanga inashinda, hivi Yanga itakashinda kama ina njaa?
Hapana.
Ni mawazo mabovu. Oh, unajua Yanga inashinda kwa sababu yani Yanga ina matatizo, lakini ni ngumu kuyaona kwa sababu inashinda. Ulishawahi ona wapi timu inashinda? Yani inashinda from nowhere. KMC si hawa. Sasa kwa sababu gani?
Moja tena moja kati ya timu ambayo ilitolea mfano mapema sana.
Mimi nilishasema viongozi wao wameniataka, wamesema, nilishawaambia timu yenu mbovu, mmemfukuza Maximo bure tu. Unaelewa vizuri? Hii KMC hata mpe Mourinho ya toboi. Hata mpe Pep Guardiola aliyeshinda mechi nyingi Bernabeu atoboi. Kwa wachezaji gani? Shida yetu hatuwezi kujibu hoja kwa hoja. Tunaleta manunguniko na kuleta ubaguzi ambao hauna maana. Mtu akizungumza uhalisia kuhusiana na wachezaji wazawa, anaonekana huyu hapendi wazawa. Kwa mimi nikusifie tu, kama unafanya ujinga nikusifie tu. Haiwezekani. Fei yule pale anafanya jambo la maana. Msindo anafanya jambo la maana kwa uwezo wake. Najua amezidiwa na wachezaji ambao ni bora pia. Lakini kwenye level yetu kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo nikusifie tu wewe. Eti kwa sababu mzao. Sifanyi hiyo kazi mimi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tufike mahali tubadilike. Yote ambayo niliyasema kuhusiana na Simba, haya hapa mnasemaje? Walionitukana kuhusiana na Simba yao waje.
Oh, nani mbuzi wa kafara Simba sasa hivi naona ni Matola kweli.
Mkutano wao niliwaambia shida ya Simba ni kuikanyaga katiba. Walitukana sana, huna lolote, walikuwa wanatukana nini kwenye ukumbi? Huwezi ukaanza msimu wa ligi eti mkutano wa bajeti uje mbeleni. Wewe ulisikia wapi? Ushaona mtu anaoa afu harusi anakuja kutoa mali baadaye? Ya jamaa kafanya harusi, kaoa kila kitu, eti mahali aenda kutoa baada ya kufanya harusi.
Hamna kitu kama hicho.
Sasa ndio hicho kifanya Simba. Yaani Simba ni sawa na bwana harusi aliyefanya sherehe, kafanya kila kitu, mahali hajatoa. Wategemea nini? Kila jambo lina utaratibu wake. Hawa wanapaswa kurudi mezani na kufuata professionalism inavyotaka, namna gani ambavyo wanapaswa kuendesha taasisi. Unaelewa vizuri? Lakini kiuhalisia hamna kitu babu. Nakwambia, ngoja nilikuwa nimeongea na Alex Ngai, mjumbe wa Yanga yule, akawasaidia Ngai Alex.
Chuma cha
Na akasema yuko tayari kuwaelekeza kuhusiana na mfumo. Alex Ngai. Alex kaniambia.
Simba baada ya reform wakajifunza Yanga.
Alex kaniambia, bwana waambie hawa watu mimi niwaelekeze mfumo namna gani ambavyo unatakiwa kuwa. Ukitaka wenye vichekesho, umeona Pitso Mosimane yule mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Yanga ana connection nyingi kuliko mwenyekiti wa Simba kwenye mpira. Ndio uhalisia.
Hapo ndo tofauti ya Yanga na Simba ilivyo.
Mosimane anasema kuja kwake kwenye Yanga School ile alikuwa anaongea na Samuel Ibra. Unaona vizuri? Inathibitisha namna gani ambavyo hawa jamaa wana viongozi active, alafu wengi cutting edge yao inawabeba Yanga cutting edge. Wewe mkurugenzi wa wanachama kwako yuko ana miaka 68. Ataendelea na kasi. Mkurugenzi wa wanachama Simba ambaye anakaimu ana miaka 68 huko. Ibrahim Samuel ana miaka 32. Unaona tofauti wake huko? Cutting edge. Tafeli. Unaelewa vizuri? Kwa hawa watu wanateseka na mengi. Lakini suluhisho ni kuja katika mfumo wao bora. Mo akae pembeni. Kwa sababu leo ingoja nikwambie kitu kimoja. Siku moja try again huko nje. Yule try again anajua mambo mengi sana ya Simba. Kukaa kwake nje kwenyewe ni shida ile. Haya, akiondoka mwingine. Leo hii ukitaka uone kuna changamoto. Nishawahi kusema siku moja. Swedi Nkwabi alijiuzuru Simba kwa sababu ya kutoelewana kimaslahi na taasisi ya Simba na Mo Dewji. Unaelewa? Alizinguana hapo. Akasema ukweli utazungumza, mimi acha nibwage manyanga. Unaelewa? Alipoondoka Swedi Nkwabi akakaa kwa muda. Baadaye Mo Dewji akamteua kuwa mmoja kati ya memba wake wanaotoka upande wake. Wanasimba wakasema jembe limerudi, bila kukaa na kuwaza kwamba huyu kwa nini alijiuzuru. Kuna mambo yalikuwa hayako sawa sawa. Ni aheri angerudi upande wa wanachama kuliko kurudi upande wa mtu ambaye aligombana naye wakati yeye alikuwa na nguvu, ana 51%. Sawa? Ule msemo watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ndo haya nayoyaona. Na kauli ya Magoli ndo hii inafanya kazi sasa. Unaelewa?
Watu wana nani?
Swedi Nkwabi anarudije Simba kama mwenyekiti, amini kama mmoja kati ya memba kutoka upande wa mwekezaji, wakati aligombana, wakati yeye ndo alikuwa boss. Unaelewa vizuri? Simba itaendelea kuteseka sana. Na katika kitu unachokiona, kitendo cha mwenyekiti wa Simba kuzima taa kukimbia kwenye mkutano ilikuwa ni dalili ya Yanga kuwa bingwa. Dalili ya Yanga kuwa bingwa imeanzia pale, ndio maana Simba ikaja akadondosha alama 3. Unaelewa? Sawa. Dalili nyingine nayoiona ya Yanga kuwa bingwa ni mkutano wa uchaguzi mkuu mwakani. Simba watavurugana sana pale. Sawa? Watavurugana sana. Cha kwanza, rasimu iliyoboreshwa, sawa, ya kuwa na wawekezaji kutoka mwekezaji, mwenyekiti kwa mwenyekiti wa bodi. Unanipata vizuri? Yaani kwa final say. Simba hapa watavurugana sana mwakani, sio mbali. Kwa kuna hilo tukio la kwanza ambalo limefanyika la kuipa Yanga ubingwa, mkutano wa Simba, mwenyekiti kuzima taa kuondoka. Jambo lingine, uchaguzi wa Simba nina mashaka nao, kutakuwa na vurumai kubwa sana, kwa sababu uchaguzi ambao ulifanyika mwanzo wa Simba ndio umeivuruga Simba tena mpaka msimu huu unaokwenda uchaguzi mwingine. Uchaguzi wa miaka 4 umesababisha Yanga Africans kuwa bingwa mara 4, lakini uchaguzi huu wa awamu nyingine utaivuruga Simba kuwa Yanga bingwa mara 4 nyingine.
Kwa nini chuma cha Ujerumani?
Walikosea.
Simba wanahitaji watu wengine na reforms. Reforms, marekebisho na kufuata muongozo wa serikali namna ilivyotaka. Na niseme serikali haikusema kwamba inaipangia Simba. Imesema kupanga ni kuchagua. Lakini if mnakuja kwenye swala zima la transformation, wawekezaji ndio tunawataka, sio mwekezaji. Ugomvi hapa. Maana ukisema aje waoje wawekezaji inabidi mkubaliane. Mimi nitadili na matangazo kwenye jezi, wewe utadili na kambi, wewe utadili na sehemu fulani. Sasa ugumu unapokuja, nani anapata mileage hapo? Lazima wagombane sana. She, nakwambia
Yanga bingwa mara nyingine tena.
utafanyaje? Na Yanga ubingwa haiupati kwa bahati mbaya, ni kutokana na utulivu uliokuwa nao. Mafanikio chanya hayaji tu kwa kukurupuka. Yanga haishindi kwa bahati mbaya. Utakuwa ni akili zako kisoda tu. Eti unajua engineer yuko pale kwa sababu Yanga inamfunika inapata matokeo. Wewe anayehusika kwenye usajili nani? Si Yanga yenyewe? Si Hersi mwenyewe na wenzie? Kwa hiyo utaanzaje kusema? Yani ni hoja mbovu. Ni hoja mbovu. Mfano, nawakumbusha wana Simba, Barbara Gonzalez huyu anayemlilia hakuna kitu kipya cha kifanya Simba. Sawa? Barbara aliingia Simba ndo kipindi ambacho Yanga inaanza kujiimarisha. Barbara yuko Simba msimu wake ule, Yanga ina wachezaji wenye quality hawa, Tonombe Mukoko na Tuisila Kisinda. Sawa? Msimu unaofuata watu wakaekela wakamshusha Mayele hapa. Unakumbuka ile bara lake? We Barbara atafanya nini hapa? Barbara hata arudi awe CEO Simba hakuna kitu. Nisikilize mimi. Sawa? Kwa nini hawajaamua kuwa serious? Siwezi kuwapa password zote. Acha wakaangane kwanza.
Bwana, huyo ni chuma cha Mjerumani na umesikia vingi sana ambavyo tumeongea naye Ibrahim Ambokile. Comment yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Bwana J na R Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mnene sana. Karibu sana uweze kujipatia huduma safi kila siku za wiki kuanzia saa 2 kamili za asubuhi tuko wazi mpaka 4 kamili za usiku. Fika katika matawi yetu pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tuko Stemeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kigamboni karibu sana pale Kigamboni Kibada, Kibada shule pale kituo kinaitwa hivyo, mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni pale Mikwambe Maliasili, au Tuangoma kwa Sako. Tunanyoa kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Pia utazingatia engo kwa bei nafuu kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Pia tunafanya huduma nyingine, wale ambao wanapenda kuzingatia muonekano wa ngozi zao, basi kuna huduma nzuri sana ya scrub za aina zote. Pia utajipatia huduma ya kufanya stima na pia huduma nyingi kama pedicure, manicure, zote zinapatikana katika saluni zetu. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex uweze kuona picha, lakini pia mandhari ya saluni yetu na wahudumu wetu ambao wazuri kabisa nadhifu, ambao ukifika pale watakupa huduma bora kabisa. J na R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.